Enyi watu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kuwa na maisha ya chini si sababu utengeneze njia za kutaka kula mali za watu dhulman wa udwana, kwa kisingizio cha nini? Cha dini. Tumeona namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na maisha magumu, Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, na maneno aliyozungumza mama Aisha hivi karibuni. Lakini hatujawahi patapo kusikia Mtume awakusanya watu kwenye uwanja enda kuwauzia watu dawa. Ha? Enda kuwauzia watu nini? Dawa kwa ajili ya dua fulani. Na ndio mmoja jana kaniuliza swali akasema, shekhe, hivi as-salafu salih, wema waliotangulia, walikuwa na huu utaratibu? Ha? Kaambia Allah subhanahu wa ta'ala akuongozeni nyinyi watu. Sisi mara ngapi tunakukatazeni taamulu maa ahli bid'a wal ahwa, kutaamali na hawa watu wa bid'a na watu wa matamanio. Hawa ni watu mara nyingi unakuta wanayoitafuta wao ni dunia, lakini kupitia dini, kisingizio cha dini. Unaona? Sasa nyinyi hamshtuki tu. Hawa watu wameleta mambo makubwa ambayo labda kama yanafuatiliwa ni fitna katika umma, hasa katika vijiji vyetu hivi ni fitna. Angalia leo hii unaambiwa uangalie kama ni kwenye chupa mathalan, labda kuna maji yametiwa, utamuona mchawi wako. Tayib, niangalie nimuone mchawi wangu ni huyu hapa, kaniulia mwanangu wiki iliyopita. Wewe unaona huyo nitamwacha? Sinaenda kumkata mapanga tu. Hamuoni hiyo ni fitna? Yani mkitaka kulingania lazima muwe na hikma. Allah subhanahu wa ta'ala asema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa yale ambayo ni mazuri. Hiyo ni fitna kubwa sana, kiasi ambacho mtu akiangalia humo akamuona mzee fulani ndo aniroga au amrogea mwanangu au mke wangu. Hata wewe ukiondoka utakuwa huko nyuma umeacha fitna. Huenda hawa watu wasisemani milele au waanze kurogana, maana watu huku wengi hawajui tauhidi ni nini, waanze kurogana tena, au mifundo hii ianzie hapo. Enyi duat, walinganizi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, linganieni katika haki. Wala talbisu alhaqa bilbatil, wala msivise haki na batili. Angalia, mara nyingi hapa tunawaambia namna gani kwamba haijuzu, imekatazwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba yeye kupitia kwa mtu fulani, ewe Allah nifanye nini, nisamehe, au ewe Allah nataka kitu fulani kupitia haki ya mtu fulani au cheo cha fulani. Lakini jana nadhani mlisikia nyinyi wenyewe namna gani alivyokuwa watu wakiipiga madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Si ndio hiyo tulikataza jamani? Si ushirikina huo? Almadad ni msaada wa haraka, yani unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe msaada wa haraka, ndiyo maana ya madad. Madad ya Jailani, tunakuomba msaada wa haraka ewe Abdul Qadir al-Jailani. Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah ta'ala alikuwa ni katika mashekhe wa madhehebu ya Ahli Sunnah wal Jamaa min al-Hanbaliyya, ni katika Muhanbali, na wala hakuwa na hayo mambo anayotumiwa nayo kwamba eti alikuwa anastahiki kuombwa, anatoa misaada na nini. La hasha, Abdul Qadir al-Jailani bari'un min dhalik, yuko mbali sana na mambo hayo. Bal ahlul bid'a wal ahwa, wao ndio ambao kwamba wamejitengenezea hizo njia ili kuweza kuharibu dini ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia cheo cha fulani au haki ya fulani au jai ya fulani, minashirki billah, ni katika shirki.
Ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika kumuomba huyo mwenyewe Abdul Qadir Jailani direct pia haifai, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada kama qala alayhi salatu wassalam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, na maadamu dua ni ibada haistahiki kumwelekezea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali inastahiki dua aelekezewe Allah peke yake na si vinginevyo. Kwa hiyo wewe ukichukua maombi yako ukamwelekezea Abdul Qadir Jailani aweze kukuondolea matatizo yako, jua umeingia katika shirku billah, umeingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala an hukmi talab al-madad min ghairi Allah, kuhusiana na hukumu ya kutaka al-madad kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muulizaji aliuliza kama ifuatavyo, asema asma'u kathiran minan nas, nawasikia watu wengi yaqulun, wakisema madad ya Rasulullah, tunaomba msaada ewe mtume wa Allah. Madad ya sayyidana al-Husayn, tunaomba msaada ewe bwana wetu Husayn. Madad ya sayyida Badawi, tunaomba msaada wa haraka ewe Badawi. Madad ya Jailan, tunaomba msaada wa haraka ewe Jailan. Wala a'lamu ma'na hadhihi al-kalima, lakini mimi sijui maana ya hili neno. Faajaba الشيخ رحمه الله, akajibu Sheikh Abdul Aziz bin Baz Allah mrehemu, akasema alhamdulillah, sifa njema ni za Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, swala na salamu zimuendee mtume wa Allah. Wa ba'du, baada ya hayo, yambaghi an yu'lam, inapasa kujulikanwa, anna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa, kwamba Allah mtukufu aliumba viumbe liya'buduhu, ili au viumbe wamwabudu yeye, wahdahu la subhanahu wahdahu la sharika la, yeye mmoja ambaye hana mshirika. Wayufarriduhu bil ibada, wampwekeshe katika ibada. Qala Allah ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, amesema Allah mtukufu, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu, katika sura Adh-Dhariyat aya 56. Wa arsala Allah ta'ala ar-rusul, lakini Allah akawapeleka mitume, yad'u aqwamahum ila tauhidillah, ambao wanawalingania watu wao kwenye tauhidi ya Allah, wayanhahum, na wanawakataza wao ani shirki billah, jambo la kumshirikisha Allah. Qala subhanahu, amesema Allah mtukufu, wama arsalna min qablika min rasul, na wala hatujapeleka kabla yako mjumbe, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tumfunulia yeye, annahu la ilaha illa ana, kwamba hakuna muabudiwa isipokuwa mimi, fa'budun, basi niabuduni. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anbiya aya 25. Washirku huwa sarfu al-ibadati li ghairi Allah, na shirki ni kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah. Wa dua min jumlati al-ibadat, na dua ni miongoni mwa jumla za ibada allati yajibu ikhlasuha lillah, ambazo ni wajibu kutakaswa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu sarfuha li ghairihi, na wala haijuzu kuelekezwa ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala an-nabi, kwa ajili hiyo mtume alayhi salatu wassalam kasema ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a ni ibada. Rawahu al-imam Abu Isa at-Tirmidhi, hadithi hiyo ameipokea al-Imam at-Tirmidhi, hadithi nambari 2969, wa sahahahu al-Shaykh al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih at-Tirmidhi. Wa talabu al-madad min ghairi Allah, na kutaka al-madad kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi su'al, kama ilivyokuja kwenye hilo swali, min suwari du'ai ghairi Allah, ni katika sura za kuombwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika kana min ash-shirk, na kwa ajili hiyo ikawa ni katika ushirikina. Jaa fi fatwa lajna daima, imekuja katika fatwa ya lajna daima mjilidi wa pili ukurasa 193. Kaulu jama'atul munshidin, kauli ya watu wenye kuimba, madad ya sayyidana al-Husayn, tuomba msaada wa haraka ewe bwana wetu Husayn. Madad Ya Sayyidata Zainab, tuomba msaada wa haraka ewe Zainab. Madad ya Badawi, tuomba msaada wa haraka ewe Badawi. Ya Sheikh al-Arab, ewe Sheikh wa Waarabu. Madad ya Rasul Allah, tuomba msaada wa haraka ewe mtume wa Allah. Madad ya awliya Allah, tuomba msaada wa haraka enyi vipenzi wa Allah. Madad ya Jailan, tuomba msaada wa haraka ewe Jailan. Ila akhir ma qala, ila amthali dhalik, mpaka mwisho wa mifano kama hiyo. Kul ma shit, asema wadhalika amthalu dhalika shirkun akbar, hiyo ni shirki kubwa, hiyo ni shirki kubwa. Yukhriju qailahu min millati alislam, inayomtoa mwenye kuyasema hayo kwenye milla, kwenye dini ya Kiislamu, waliyadhu billah. Li'annahu nida'un lilamwat, maana huko ni kuwaita watu waliokufa waweze kukusaidia matatizo yako. Liyumduhum khaira, ili wawape wao kheri. Waliyughithuhum, na waweze kuwapa wao msaada wa haraka. Wayadfa'u, au kuwazuilia wao matatizo, au yakshifu anhum, au kuwaondolea wao shida na mabalaa. Wadhalika anna almurada bilmadadi, na hiyo ni kwa sababu malengo ya neno almadad huna alata, ni kupewa kitu unachokitaka, walghawth, au msaada wa haraka, wanusra, au kunusuriwa. Fakana maana qawli alqa'il, kwa hiyo ikawa maana ya maneno ya msemaji madad ya Sayyida Badawi, msaada wa haraka ewe bwana Badawi, au nusra ya haraka ewe bwana Badawi, au tupe kwa haraka tunachokitaka ewe bwana Badawi au Aljailani. Wahakadha madad ya Sayyidata Zainab, na ndo hivyo hivyo ukitaka madad kwa Zainab. Qala, maana yake umdudna bi'ataika, tupe kwa haraka kipawa chako unachotoa, wa khairika waksif anna ashidda, na utuondolee sisi matatizo, wadfa anna albala, na utuzuilie sisi mabalaa. Wa hadha shirkun akbar, na hiyo ni shirki kubwa, almukhriju min almilla. Qala Allah ta'ala ba'da am bayyana liibadihi tadbirahu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya kubainisha kwa waja wake mipangilio yake alkauni ya alkauni wa taskhirahu iyah, qala dhalikum Allahu rabbukum, huyo ndiyo Allah mola wenu, lahul mulku, ufalme ni wake, walladhina tad'una min duni, na wao mnawaomba kinyume na yeye Allah, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata alqitmir. Alqitmir huwa lafafu tamr, ni kile kingozi chembamba kinachopatikana kwenye kokwa ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u, na hata tufaradhie wangesikia, mastajabu lakum, wasingeweza kukujibuni. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakukataeni kwa shirki yenu hiyo mlionayo. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hakuna wakupatia habari za kweli kama mtoaji wa habari, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Fasamma du'aahum shirka, Allah subhanahu wa ta'ala akaita yale maombi yao kwamba nini? Ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, lakini Allah yasema waman adallu mimman yad'u min duni Allah, ni nani mpotevu zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah, anaviomba vitu ambavyo havitamjibu yeye mpaka kiyama kitasimama. Wa hum an du'aihim ghafilun, na hao wanaoombwa kutokana na maombi hao wanaomba wameghafilika nayo. Fa akhbara subhanahu wa ta'ala bi anna al-mad'uwin, akatoa habari Allah kwamba hao wanaombwa siwa ambao kinyume na Allah, min al-anbiya was-salihin, wakiwa manabii na watu wema, ghafiluna an du'ai man da'ahu, wameghafilika kunako na maombi ya hao wanaowaomba. Wala yastajibuna du'aahum, na wala hawajibu maombi yao abadan daima. Wa annahum sayakununa a'da'an lahum, na kwamba hawa watakuwa ni maadui siku ya kiyama. Wayakfuruna biibadatihim iyyahu, watazikataa ibada zao. Waqala, asema Allah, yushrikuna ma'a La yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, mwamshirikisha Allah na vitu ambavyo havijaumba chochote bali ndio vilivyoumbwa. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawezi kutoa nusra yoyote, wala anfusahum yansurun, wala kujinusuru wao nafsi zao. Fa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum, mkiwaita kwenye uongofu hawakufuateni. Sawaun alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Maneno yote hayo al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anayajibu suali aliloulizwa, hukumu ya mtu anayesema madad ya Jailani. Imagine, hebu fikiria haya maneno yote, hizi ayati zote na ahadith anazoziporomosha Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ni jawabu la yule aliyeuliza ni ipi hukumu ya mtu anayesema madad ya Rasulullah, madad ya Fatima, madad ya Zainab, madad ya Hussein, madad ya Badawi, madad ya Jailani. Nanyi mlisikia hapa, nadhani ni jana tu, ikipigwa madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, watu wako wapi? Hatu burhanakum, tupeni dalili. Wapi mtume alikusanya masahaba wake wakakohoa namna hiyo? Abdul Qadir al-Jailani katika zama zake alikuwepo, alikuwa katika imam wa ahli sunnah wal jamaa min al-Hanabila, huwa rahimahullah ta'ala. Hajawahi kusema maneno kama hayo kwamba mimi ni mtukufu na karamati, mimi niko na hivi na hivi. Kama haya yanayotangazwa siku hizi ni watu ambao wanaoitafuta wao ni dunia kupitia dini. Jambo baya sana hili, jambo baya mno, yani kuweza kujitafutia dunia yako kupitia dini. Mwanzo walivyokuja sasa akasema dua bure, kila kitu bure, Lakini maa alasafi shadid, sasa hivi baadhi ya watu washaanza kujua kumbe ni ipi dawa ya ahli albid'a wal ahwa, ni ipi dawa ya dalala, dawa ya upotevu, na ni ipi dawa ya haki. Kila siku nawaambieni ahli albid'a wal ahwa ni watu ambao kwamba wanafanana vitendo vyao. Angalia, ukiacha hilo la kuwaingiza watu katika shirku billah, kuwaingiza watu katika bid'a ya kufanya zikri za kukohoa, lakini bado kuwachukulia watu mali zao kwa hila. Kwani masahaba hawajafanyiana ruqya, hawajaombeana ruqya, hawajasaidiana, hawajasomeana na mengineyo? Kwani kuombeana dua sitokataa. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wale wanaokuja baada ya hao masahaba kusema rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Ni dua hii, si dua? Ni dua. Kwa masala ya kuombeana dua kupo, lakini unakuta watu wanatengeneza mtaji fulani, wao wanachokitaka ni dunia, lakini kupitia mgongo wa dini. Fattaqullah, mcheni Allah enyi duat ambao mnalingania wenyewe, mkisema mnalingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumbe nyuma kuna mambo mengine ambayo watu wako nayo kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unakuta milango kama hii. Angalia al-Imam Sharafuddin An-Nawawi Shafi'i rahimahullah ta'ala, yeye ni Mshafi, yeye ni Mshafi, lakini angalia kitabu chake hiki Riyadhus Salihin, mlango kama huu, babu fadli al-ju', mlango unaozungumzia ubora wa njaa, wa khusunati al-aish, na maisha ya chini, waliktisari ala al-qalil, na kutosheka na kidogo. Jamani, toshekeni na vidogo mlivyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-maakul, ikiwemo vyakula, wal mashrubi, na vinywaji, wal malbusi, na mavazi, wa ghairiha min hudud an-nafs wa tarki shahawat. Lakini watu waache shahawat, watu waache matamanio ya nafsi. Kwa hiyo ya duat, enyi walinganizi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, walinganieni watu kwa hekima na mawaidha mazuri, na msile mali za watu dhulman wa udwana. Ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Allah anasema hivyo, enyi mlaamini, msiliane mali zenu baina yenu kwa batili. Kwa hiyo mimi nawaasa watu wa lugha, achaneni na watu hawa, watu ambao lengo lao ni kuiuza dini.
Lengo lao ni kuinunua dunia kupitia dini. Wachaneni nao. Mwisho mtakuja kuuziwa kijiko cha mchanga shilingi 200 200. Ha? Alafu tutakwambia yeye ni nani? Ha? Sharifu sio? Sisi kule Al-Madinatu Nabawiyya tulifundishwa na watu kupitia kutoka ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mpaka mimi namaliza ile kulia, namaliza ule mwaka wa 4 namaliza, na unamjua Sheikh fulani, ndio yule katika Ahlul Bait, lakini muda wote walikuwa msimjui. Unamjua Sheikh fulani, ndio yule ni katika Ahlul Bait, na wala hujamuona mtu akajitangaza, mimi ni hivi, mimi nina makarama, mimi nina vile. Kimya, al-ikhlas ya hali ya juu. Lakini leo muda kidogo tu mtu akishajiona ajua kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, basi tayari dua ya shilingi 2000, dua ya 5000, matalasimu, mara makombe, mara hivi, mtihani, fujo. Ya ikhwata, sisi hatuwezi kuwaacha watu waiharibu dini. Muda mrefu tunawaangalia, lakini walivyogusa kwenye mambo ya shirku, kuwaingiza watu katika shirku billah, kumuomba madad Abdul Qadir Jailani, lakini pia walipogusa masala ya fitna, kuwalingania watu waangalie kwenye vichupa waone wachawi wao na mengineyo, lengo na madhumuni, lengo lako ni nini? Akitoka pale akamfanyeje? Mcheni Allah, msituletee fitna katika miji yetu. Nataka watu wauane baada ya nyinyi kuondoka, watu wafanyane mifundo, wakatane. Namna gani? Walinganieni watu waache ushirikina, walinganieni watu waache bid'a wal khurafat wal khuzabalat. Msiwalinganie watu kwa njia ya fitna, kwa sababu mtu akishamjua mbaya wake ni fulani, huyo mtu hatomwacha, lazima na yeye atamfanyia ubaya, atamlipiza. Mtakuwa mmetengeneza au mmefanyaje hapo? Si mmeharibu namna gani bwana? Linganieni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima na mawaidha mazuri. Msifanye vitu ambavyo vitaleta matatizo baada ya nyinyi kuondoka. Naktafi bihadha alqadr, natosheka na hapo kwa leo. Nasallallahu tabaraka wa taala an yanfa'ana bima sami'na. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa yale tuliyosikia. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Naam.
Kwenye kumwonyesha watu wachawi wanatumia njia gani? Kweli wanamuona mchawi au njia gani pengine?
Hiyo swali hilo walikuwa nastahiki hasa wao wanaohudhuria hapo waulize, baada ya kwamba wewe ni shekhe wa madrasa, lakini kuna vitu unavifanya unawaonyesha watu mchawi wako yule pale. Wewe watumia njia ipi? Watumia aya ipi au hadithi ipi uliofundishwa ni Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka uonyeshe watu wachawi wako wale pale, kama wewe mwenyewe si katika hao wachawi, au kama wewe mwenyewe si kwamba una hayo mambo ha? Au kuna vitu ambavyo kwamba vinastahili kuchunguzwa ili watu wakujue wewe ni nani, mpaka unayewaonyesha watu nini mchawi wako yule pale. Hebu enukeni kifikra, enukeni, changamkeni. Sunna imezungumzwa muda mrefu hapa Duga, karibuni sasa ni mwaka wa 5 au wa 6 huu, bado tu mmelala. Yaani mwezi kumgundua mtu huyu mtu kwamba akawa huyu atakuwa kuna kitu hapa. Kwanza hawa wanawake ndio kiwaambia maneno kama hayo watamani wakukate nyama wakutafune. Wameingia na balaa zote ni wao, vigodoro ni wao, kwenye hizo si ndio black ni wao, hizo si ndio kausha damu ni wao, kila balaa. Sasa wanaume wamekuwa kila kitu wamenyongika, hao wake zetu ndipo imekuwa ni shida, kila siku nipe 10,000 ya kwenye muhadhara. Sasa muhadhara wa 10,000 kila siku huo si mtihani. Wape wabasha ambao kiitia 10,000 mpaka watu walalamika, shehe 10,000 nyingi, tupunguzie iwe 5. Nyie mna dini kweli au mna dili? Mwapiga dili nyie au mna dini? Namna gani bwana? Kwa hiyo shekhe, hao wenyewe ndio wanajua mchawi wanatumia njia gani mpaka wewe wakuonyeshe mchawi.
Wachawi pia.
Ndio maana yake hiyo.
Ndio naweza kumwandikia mtu karatasi aende akaning'iza labda kwenye biashara yake wenyewe sishiki.
Naam, hiyo pia ni shirki. Kumwandikia mtu karatasi akaining'iniza kwenye duka lake na nini, hiyo pia niingia katika shirki. Matalasimu hao ni katika shirki. Na Mtume anasema wala yahillu sahiru illa sahir, as-sihra illa sahir.
Kitu ambacho nakitegemea tayari.
Si ndio tunazungumza hapo? Yaani fujo, fujo katika dawa. Na mimi sijajua kwamba muda mrefu na kuwa sipo mara nimetoka na, lakini ningejua ningeanza kuwatahadharisha kuanzia siku ya kwanza kabisa. Kila siku, kila asubuhi na jioni, mpaka watu waweze kuwafahamu wao ni watu gani. Naam.